Kitabu chenye haki huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Africa TV. Habari ya swaum, habari ya Ramadhani, bila shaka mambo yanakwenda vizuri. Kama hivyo ndivyo, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swaum zetu na insha Allah, kwa sababu tunayo Africa TV, tunaamini tunaendelea kujifunza kila leo kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu, tunaungana tena katika kipindi kizuri. Jina langu naitwa Ayubu Mgema, ambaye tunakutana hapa katika dakika 30 nzuri za Qur'ani na maisha, sehemu ambayo tunaangalia mambo mengi mengi kuhusiana na maisha yetu kama wanadamu. Kama uliweza kutufuatilia tangu kipindi cha kwanza, siku ya kwanza Ramadhani, tuliyatazama maisha na misingi. Shekhe alitukumbusha katika yale mambo matano haya tunayozungumza yapo ndani ya ile misingi ambayo shekhe aliweza kutukumbusha, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'an. Leo nao ni siku nyingine tumekutana hapa na leo tunakwenda kuziendeleza tabia ambazo shekhe alizizungumza katika kipindi kilichopita. Kutokana na maombi kwamba yaendelee, basi tumeona tumrudishe shekhe hapa katika meza hii tuzungumze tena lile lile kuhusiana na tabia za wanandoa. Yani hizi tabia ambazo shekhe anazizungumza ni miongoni mwa tabia ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Shekhe, tumerejea tena miongoni mwa kitu ambacho tunakitazama leo, tunatazama tena zile tabia.
Mm.
Nilipenda zile tabia mbili ambazo ndio kimsingi shekhe ukitazama ndio migogoro inaanzia pale kwenye kuaminiana na kudhaniana kheri.
Mm.
Yaani unaweza ukachelewa kutoka kazini kwa bahati mbaya ikawa mtihani, ama mwenzio asipatikane kwenye simu kwa bahati mbaya, umemwacha nyumbani ukamdhania vibaya.
Ndio,
Ni miongoni mwa matatizo makubwa tuliokuwa nayo. Kwa kulitazama hilo shekhe, tumeona turejee na tuendeleze tabia. Bila shaka zipo nyingi au zilishaisha pale shekhe zile mbili?
zipo tabia ambazo zinatakiwa.
Basi shekhe, karibu tuendelee ili tuweze kuwapa faida watazamaji wetu. Karibu shekhe.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ndugu yangu Ayubu, kwanza amefurahi tena kupata fursa kuja kuendelea kuzungumzia tabia za wanandoa. Kama tulivyosema, tabia za wanandoa ni vitu vingi sana ambazo wanatakiwa kuishi nazo, lakini msingi wa kwanza kama tulivyosema ni zile zile tabia za Kiislamu, lakini kwenye ndoa zinasisitizwa kwa umuhimu wake. Zimefanywa kama tabia maalum za ndoa, lakini tabia za Waislamu wote. Lakini kwa sababu sisi tunaangalia hiki kitu kilichojengwa kisije kikabomoka, hatuna ujanja, lazima tuwe na tabia hizo. Kwa mfano, tukizungumzia tabia za ukweli na uaminifu. Ukweli na uaminifu ni tabia ya kila Muislamu. Muislamu anatakiwa kuwa mkweli, Muislamu anatakiwa mwaminifu.
Na mwaminifu. Naam.
Lakini tukija kwenye ndoa, hii tabia zinasisitizwa zaidi. Yaani ndoa mkishaingiza uongo na khiana, ndoa hiyo haiwezi kudumu.
Itayumba tu.
Lazima itayumba na mwisho itakuja kuvurugika. Kwa hiyo tabia za kudanganyana kwenye ndoa, uongo ule usiokuwa na sababu. Najua kuna utaniuliza hapo, kuna uongo wa halali nasikia.
Ndio nilikuwa nataka nije huku. Kuna uongo ambao una sababu shekhe.
Kuna ule uongo ambao una wa kumvuruga mwenzako. Yaani wewe unakuja na jambo na una kila siku unamdanganya mwenzako, unamfanyia vitu vya uongo. Kwa mfano tuchukue mfano mathalan Bwana Ayubu.
Mfano hapo ndo nitaelewa.
Kwa mfano mwanamke anakuambia bwana, mimi nataka niende nikaone wazazi wangu. Unamwambia bwana, kidogo mambo yangu bado yamekaa vibaya, lakini ikikaa vizuri nitakuruhusu uende.
Nitakuruhusu uende.
Sasa hiyo yatakaa vizuri, na kuna kipindi mke kabisa anakuona una hela, alafu umenyamaza, alafu akikuuliza anakuambia bwana, mambo yangu bado. Wakati mambo yangu bado, wakati mke anaona ishara ya hela sina, watu wanajuana.
Mambo mazuri. Nina hela ijifiche wenyewe, kwambia hela ina kelele, inaonekana.
Hiyo ni mfano tu mmoja kwamba mtu anaona kila siku mtu anadanganya, kila siku mtu anadanganya. Kudanganyana sio nzuri kwenye ndoa. Bora watu wakaambiana ukweli. Kwa bwana, mimi sitaki uende, au bwana sasa hivi acha hiyo habari, tuangalie mwezi, labda mwezi ujao au mwezi wa sita au mwezi wa ngapi, lakini sio unamdanganya mwenzako. Ajue kwamba jambo limekataliwa wakati huu.
Yaani najua kabisa kwamba hapa nime
Hili jambo limekataliwa, mtafujipange upya, mje nizungumze baadaye. Lakini pia kuna swala la kuheshimiana. Kule kuna kupendana na kuoneana huruma, huku kuna kuheshimiana. Mwanamke ni binadamu, mwanamume ni binadamu. Wanadamu kwa maumbile yao wanapenda sana kuheshimiwa.
Haijalishi kama ni mwanamke ama mwanaume.
Haijalishi ni mwanamke ama ni mwanamume, hata mtoto mdogo. Mtoto mdogo usipomheshimu unamuumiza. Yaani lazima mtu ajisikie kwamba mimi naheshimiwa. Ukisikia ile kitu kwamba hanijali, unajua kujali kunafanana sana, kuna karibiana sana na kuheshimiana. Mtu usiyemheshimu huwezi kumjali. Sawa eh? Na mtu unayemheshimu lazima utamjali. Ni mambo ambayo yanakaribiana.
Yanakaribiana.
Naam. Kwa hiyo kuwe na heshima ya kubadilishana. Mume anamheshimu mke, mke anamheshimu mume.
Isiwe mmoja anamheshimu mwenzie, huyu amheshimu mwenzie.
Sababu wajua wakati mwingine kuna maneno ya watu wanazungumza kwamba mwanamke kwenye ndoa anahitaji mapenzi tu na mwanamume kwenye ndoa anahitaji heshima tu.
Anahitaji heshima tu.
Wakati mwingine unaweza ukahisi
Sio unayapata wapi haya vivi vitu je?
ambapo unaweza ukahisi kama yana ukweli fulani hivi, lakini ukirudi nyuma labda watu wanazungumzia kimaumbile zaidi kwamba mwanamume tabia inayomkosha sana ni kuheshimiwa. Mwanamke tabia inayomkosha sana ni kupendwa.
Mapenzi kupewa.
Ewa. Lakini hivi kweli unaweza ukampa mwanamke mapenzi alafu humheshimu alafu akayaona ni mapenzi?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo mapenzi ndani yake lazima kuwe na heshima. Kwa hiyo watu tusidanganyane kwamba mwanamke yeye anahitaji tu mapenzi, hahitaji heshima.
Maanake heshima itangulie.
Heshima na mapenzi viende sambamba.
Okay.
Mpende mkeo na muheshimu mkeo. Na yani ukiangalia kwenye Kiarabu tunaita madhahir, si tunahitaji vile viashiria
Wallahi. Naam.
viashiria vya heshima au viashiria vya kumvunjia mwenzako heshima. Kwa mfano, unaweza ukapandwa na hasira ukamgombesha mke wako mbele za watu, sawa? Hapo umemheshimu?
Haujamheshimu.
Haujamheshimu. Unahisi mwanamke hili jambo anaweza kalifurahia?
Hawezi kulifurahia tena hapo kwa mwanamke hiyo kesi kubwa.
Haya, we nenda ulikokwenda, njoo na kitu kinachoonyesha mapenzi, umpe, njoo na maua, sawa? Unamletea mkeo maua. Maua kitu kinaashiria nini?
Mapenzi.
Mapenzi. Lakini hapo nyuma tu saa 8 umemtukana mbele za watu, alafu usiku unamletea maua.
Atakutupa nayo sorry Sheikh.
Hata asipokutupa nayo, unahisi haya maua yanaweza kagusa kwenye nafsi yake ikafuta ile
Haiwezi. Sababu umetoka kumdharau mbele za watu, alafu unampa maua mkiwa wawili.
mkiwa wawili. Sasa ukiwa ile kosa ulilolifanya ni kosa la bahati mbaya, ukija mkumbushe mkeo, mwambie mke wangu, samahani sana, unajua pale hakuwa hasira zimenipanda, nimekusemea maneno mabaya, naomba unisamehe mke wangu. Sawa?
Neno thamani lina thamani.
Sana, hii ndio heshima sasa. Kwa sababu mwanamke anajua mume wangu asingeniomba heshima, asingeniomba msamaha, ni kwa sababu ananiheshimu.
Mange
Sasa hapo ukitoa na maua yatakuwa na thamani kubwa sana.
hapo vinaendana. Hapo vinaendana hapo.
Kwa hiyo si kweli kwamba heshima inahitajika kwa mwanamume tu. Kwani mwanamume anahitaji mapenzi? Kwamba mwanamume anahitaji tu heshima
Tunahitaji sana. Heshima ikiwa na mapenzi unakuwa mujarrab.
na mapenzi. Kwa hiyo mapenzi na heshima vinahitajika ndani ya ndoa, tena vya kubadilishana. Hiyo ni moja katika tabia muhimu sana ambazo tunatakiwa tuziangalie katika ndoa zetu.
Mapenzi yaendane pamoja na heshima, viwe sambamba.
Naam. Lakini katika tabia kuna tabia za kuziacha. Sawa? Kumdharau mke wako na kumdhalilisha. Kama mfano tuliotoa,
Kitendo cha kumfokea mbele za watu umemdhalilisha.
kumdhalilisha.
Sawa.
Sawa. Mke anakupa mawazo, yani kutokea mmeoana haujawahi kuchukua mawazo ya mke wako hata siku moja. Na sio kwamba akupi, anakupa, lakini unasema hapana, unafanya vile unavyoona wewe. Hii ni ewa,
Wewe huwezi kunishauri mimi. Watu wanatumia hizo kauli Sheikh. Wewe huwezi kunishauri mimi.
hiyo ni kumdharau. Lakini kumheshimu, inarudi ile ile heshima, kuhifadhi karama ya mkeo au mwanamke kuhifadhi karama ya mumewe. Karama ni heshima hiyo hiyo. Yani kwa sababu gani inazungumziwa karama? Qur'ani yenyewe imezungumza kwamba Allah amewaumba wanadamu, amewakirimu wanadamu. Tena imekuja kwa wanadamu, sio Waislamu. Kila mwanadamu ana karama yake aliyopewa na Allah Subhanahu.
Sio karama vile wanavyofikiria watu, karama za nini sijui.
Mwenyewe umenishtua.
Karama kwa maana ya heshima.
Umenishtua. Unajua nilikuwa nimekaa hapa nasikilizia ile nikuulize swali hiyo, shehe, karama ipi unaizungumzia?
Heshima.
Ah, sawa.
Wala kad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu anasema tumewatukuza wanadamu.
Ah, sawa, hiyo sawa.
Sawa eh? Huu utukufu mwanadamu aliopewa, huu lazima uhifadhi. Yaani wewe hifadhi utukufu wa mkeo na mkeo hifadhi utukufu wake. Kila mmoja ana hii karama aliyopewa na Allah katika jumla, katika ile maumbile yake, asili ya maumbile yake kuna karama ya kibinadamu.
Manake hii ya kuheshimiwa, yaani wewe kuitunza mwanaume na mwanamke pia haitunze.
Unajua? Aitunze kwa sababu gani? Unajua hata mtoto mdogo, ndio tunarudi pale pale kwenye heshima, ndio hii karama. Wewe mtoto mdogo mfokee mbele za watu, afu msemee maneno machafu, huyo mtoto hawezi kukupenda.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umeivunja ile karama yake ya ubinadamu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza asiseme, anaweza asipate nguvu ya kukueleza, kuonyesha hisia zake, lakini akawa mnyonge sana na akaanza kukuchukia ndani ya nafsi yake taratibu taratibu. Kwa mfano, watoto wamekuja kutoka shule, watoto wako mwenyewe, alafu mmoja ukamtweza, ukampa maneno mabaya ya kumvunja moyo.
Pengine amefeli kwa bahati mbaya.
Pengine amefeli kwa bahati mbaya, pengine amefanya kosa kwa bahati mbaya, ukampa maneno makali, yani sio kumgombesha kwa maana ile tabia, lakini ukapitiliza, ukagusa mpaka ile heshima yake, ile karama yake ukaigusa katika maneno yako. Mtoto wako mwenyewe uliyemzaa, wallahi hawezi kukupenda kabisa.
Sahihi. Unajeruhi moyo wake
Sasa wewe angalia, fikiria sasa, mkeo hujamzaa, hujamlea, amezaliwa kwao, amelelewa kwao.
na tabia za kwao.
Sasa unakuja kumvunjia heshima yake. Kwa kweli sio jambo sahihi, na wanandoa wanatakiwa hilo jambo kuliangalia kwa umakini mkubwa sana. Twende haraka haraka.
Sawa.
Nyingine zinajirudia, kuyathamini mawazo ya mwenzako, ndio inakuja hiyo, lakini pia kutoitana majina mabaya. Ndani ya ndoa mnatakiwa kuitana majina mazuri, msiitane majina mabaya. Na wakati mwingine inawezekana wewe katika maumbile yako, katika malezi yako, sio maumbile, katika malezi yako kuna vitu hujalelewa navyo, vinakuwa vigumu kwako. Jitahidi Sheikh. Yaani wewe wakati mwingine kuna wanaume wengine kumuita mke wake hani, habibti, inakuwa ngumu.
Sheikh wanasema huo magharibi, yani kumuita sweet, honey, darling, dear, tunasema yani unamuitaje mkeo majina hayo bwana?
Mimi nilikwenda kwa nyumba moja kwa mzee, natamani nimtaje jina lakini sijui kama anaweza kufurahia kumtaja. Mtu mzima, mtu mzima sana, yaani sio chini ya miaka 70 na kuendelea, na mke wake pia mtu mzima, lakini sio kama yeye, na wote ni watu wana nafasi zao kwenye jamii. Shekhe, mimi nimefika nyumbani kwao, hakuna habari mke wangu mume wangu, hamna. Sweetie, sijui nini, hani, sijui nini. Tena hapo wanaitana kawaida, yani mpo mbele za watoto, mbele za wageni, kawaida.
Na mbele za watoto, mbele za wageni.
Vitu kama hivi viendelee, jilazimishe navyo.
Kumbe ule sio magharibi ule.
Au magharibi wa wapi?
Si najua ule magharibi shekhe, yani kujikweza mbele za watu, kumuita mkeo darling, sweet,
Haya. Kuna tabia moja ambayo inasisitizwa sana kwa wanaume, kubeba majukumu,
kuwajibika.
kuwajibika. Kwanza inaanzia kwenye uadilifu na kuwajibika. Ndani ya ndoa lazima wanandoa wawe waadilifu na wawajibike. Uadilifu kwa maana yake ya uadilifu, mwanamume awe mwadilifu kwa mkewe na mwanamke awe mwadilifu kwa mumewe. Sawa? Wanaweza wakati mwingine mwanamke akafanya mambo ndani ya nyumba, mume akahisi mbona huyu anafanya hivi lakini mimi hajawahi kunifanyia hivi. Japo pengine jambo zuri, lakini amekuja kaka yake kamfanyia. Sawa? Ukija wewe mume unafanyiwa tu vitu vya kawaida. Sasa hili nalo linaleta uadilifu, lazima uwepo.
Uwepo. Shukrani sana Sheikh. Tunakwenda mapumziko mtazamaji. Nimechukua ile kuitana majina mazuri, mimi naondoka nayo hiyo. Tunakwenda mapumziko, tukirejea hapa tutaendelea kumalizia. Kumbuka tunatazama tabia katika masuala ya ndoa kwa mujibu wa Qur'an. Mimi naitwa Mgema, tutarejea.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunijaa.
Africa TV, baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea sasa. Kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Kama tulivyokuambia katika kipindi hiki cha Qur'ani na Maisha tutagusia kila jambo ambalo tunahisi hili lina umuhimu kwetu sisi kuweza kulifahamu. Tutapiga na pita pita kama ambavyo shekhe leo anapita pita na tabia ambazo wanandoa wanatakiwa tujivike tuwe nazo. Na shekhe alikuwa anamalizia. Shekhe, ukimalizia kama au utakuwa umemaliza, kuna jambo moja pia nitatamani wakati tunakwenda kufunga kipindi uligusie, nafasi ya wanandugu. Shekhe, katika ndoa nyingi tulizokuwa nazo, miongoni mwa vitu ambavyo vinachochea pia vurugu ni wanandugu. Wanandugu wamekuwa sababu ya migogoro katika ndoa, pengine ni mawifi, mashemeji. Lakini kuna wengine shekhe, sio kwa ubaya, kuna mtu anaweza kuja akakaa kwa kaka yake angali anajua ana mke chumba kenyewe kimoja, anataka akae wiki. Kuna hiyo migogoro pia ambayo nadhani kuna muda kuna matatizo ya wanandoa wanasukumiwa, wala maskini sio ya kwao, lakini na kwa sababu ya wao migogoro. Ili utanijibu mwishoni kama tabia zimeisha au kama halijaisha, tutaendelea.
Inshallah.
Karibu Sheikh.
Tulikuwa tuna kabla ya mapumziko tulikuwa tunamalizia kuzungumzia swala la kubeba majukumu, uadilifu na kuwajibika.
Kuwajibika.
Kuna swala ambalo sasa hivi limeingia kwenye ndoa zetu, wanaume wanakimbia majukumu yao. Uta mwanamume anamlazimisha mwanamke na yeye abebe majukumu ndani ya nyumba, majukumu yale ya kwake. Mwanamke ana majukumu yake, lakini mwanamume naye ana majukumu yake. Sasa utakuta mwanamume naye anataka na mwanamke amsaidie majukumu yake, lakini huyu mwanamume hamsaidii mkewe majukumu yake.
Mfano wa majukumu nimekuelewa. Mfano wa majukumu ya mwanamke, mwanamume ambao mwanaume analazimisha mwanamke ayafanye majukumu yake ni yapi?
Kama kwa mfano kuleta matumizi nyumbani,
Sasa shekhe, ikiwa unafanya kazi hela unapata, kwa nini
sio jukumu. Swala sio kupata hela, swala ni wajibu. Mwanamke ana wajibu wa kuleta matumizi nyumbani.
ikiwa mwanaume hana hela shekhe?
Swala ni kusaidiana, ni kusaidiana. Sasa mwanamke halazimishwi kufanya chochote nyumbani kwake katika maswala matumizi.
Hiyo ni hiari yake.
Akifanya anakusaidia tu kwa mapenzi yenu na mnavyosaidiana basi. Akisema sitoi, sitoi, na huna nafasi ya kumfanya chochote.
Na kisheria iko sawa.
Ndio. Lakini mwanamke ana majukumu yake ya nyumbani, kuangalia nyumba yake. Mwanamke anatakiwa ajue nyumba yake imekaaje, nyumba yake imekuwa safi, nyumba watoto wamekula, watoto wamevaa, watoto wamelala, watoto wameenda shule. Haya watoto lazima mama ndio ayajue. Baba kazi yake ada, sio ameenda shule kwa maana alipe ada mwanamke. Mwanamke kumwandaa mtoto, kuhakikisha kwamba watoto wameandaliwa na wamekwenda shule. Hata kama mwanamke ni mfanyakazi, haya mambo lazima ahakikishe kwamba yanakwenda sawa sawa.
Sio dada msaidizi wa kazi.
Ndio hata dada akimsaidia kwa mipango yake yeye
Kwa mipango ya nani shekhe? Shekhe, mbona kama una balance story?
ya huyo mama.
Wewe umesema shekhe, afwan, wewe umesema mwanaume ni wajibu wake hata kama mwanamke ana fedha, ili ni jukumu la mama, naye si ana wajibu wa kuhakikisha watoto wanawasimamia.
Ndio maana nikasema mwanamke hata kama anafanya kazi anatakiwa kuhakikisha haya mambo haya ambayo ni majukumu yake yanakwenda vizuri. Sasa yanakwenda vizuri kwa kutumia nini? Ana watoto wake wakubwa anawaagiza, anawapangia majukumu, ama anamfanya kazi, lakini yeye ndiye anayetakiwa kujua.
Okay. Mwenye wajibu.
Yes, mtoto ameenda hospitali, mtoto anaumwa, baba kazi yake kutoa pesa, lakini mama ndio anatakiwa mtoto kweli amekwenda hospitali, amerudi shule, amepewa dawa, amepewa chakula.
Wamerudi shule.
Haya mambo ni mambo ya mwanamke, hata kama ni rais wa nchi anatakiwa haya ayajue ndani ya nyumba yake. Mwanamume yeye ni kuleta chochote kinachohitajika pale ndani kinachoendesha maisha, ni wajibu wake, bila kujali mke wake anafanya kazi ama hafanyi kazi, mke wake ana pesa ama hana pesa.
Ni wajibu wa mwanaume.
Yani mke wako hata angekuwa tajiri wa dunia, bado wewe jukumu ni la kwako. Yeye akiamua mume wangu chukua hiki, mwambie asante mke wangu, lakini si wajibu wake. Kwa hiyo katika swala la kubeba majukumu, wanaume wanaingia kwenye matatizo, na matatizo mengi ya ndoa yanakuja kwenye kipengele hiki. Wewe unataka mkeo awe chini ya amri yako, alafu unamtaka mke alete matumizi nyumbani. Atakaje chini ya amri yako?
Hawezi.
Wewe umepewa jukumu, umepewa hadhi ya kuwa juu ya mwanamke kwa sababu wewe ndio unamletea matumizi.
Msimamizi.
Sasa ukigeuza mwanamke akawa sasa yeye ndo anakusimamia wewe, wewe lazima uwe chini yake.
Kauli hutokuwa nayo hapo.
Lazima uwe chini yake, usilete ujanja. Maadamu ushaona kwamba mwanamke ndo analeta ugali, ndo anasomesha watoto, ndo anafanya hivi, anafanya hivi, wewe lazima ukae chini ya mwanamke.
Uongozi umekataa mwenyewe.
Kwa hiyo hapo ndo wajibika.
Kama unataka uongozi, simamia majukumu yako, wajibika. Kwa hiyo ndio hiyo uadilifu na uwajibikaji kwenye ndoa. Wanaume wasijisahau. Swala, tabia nyingine ya mwisho, kuna swala la kuficha siri za nyumba. Hili tunakamatwa sana.
Hapo hatari Sheikh.
Wanaume na wanawake wafiche siri zao. Umegusa jambo ambalo umeniambia nimalizie eneo kuhusu swala la wanandugu kuingia kwenye swala la ndoa. Ni jambo moja la hatari sana, naomba niliunganishe hapa kwenye kuziba siri.
Sawa, karibu Sheikh.
Wanandoa wanatakiwa kujitahidi sana siri zao zibaki kwao ndani ya nyumba, kile ziwe nzuri ama mbaya, kile ambacho kinalazimika kutoka kiwe ni kwa malengo maalum, kwamba hiki kinatoka na kinatoka kinaenda kwa nani.
Aidha nzuri au mbaya.
Sio tu mambo ya nyumbani, kila mtu anaambiwa, kila mtu anaambiwa. Kana akipata shoga siku ya kwanza anajua maisha yake yote ya nyumbani kwake. Hii ni hatari sana kwenye masuala ya ndoa. Na wewe mume ukikaa na wenzako, tabia zote za mkeo zitajulikana. Mke wangu ana tabia hii, mke wangu anafanya hivi, hapana, hizi ni siri za nyumbani, zinatakiwa zibaki. Moja katika vitu vinavyosababisha mashemeji, mawifi na wako kuvunja ndoa au kuchangia kuvunja ndoa ni hizi siri, kuto kuwepo siri.
Kutokuwepo siri.
Wewe kila kitu kinachotokea nyumbani kwako kimpelekea mzazi wako, jua yule ni mzazi wako, anaumia.
Anaumia
Yule mzazi anakupenda, anakupenda kuliko mtu yoyote anavyokupenda hapa duniani, kuliko mumeo au mkeo.
kuliko hata huyo mumeo au mamkeo.
Sasa wewe kila siku ukifika, mke wangu ananifanya hivi, yule kila siku mume wangu ananifanya hivi, mwisho mama anakwenda mpaka ufundo unamkaba hapa, huyo mke simtaki.
Mimi nimesema kama mzazi wako.
Simtaki tena huyo mke. Sio kwa sababu mama ni mkorofi, mama kashachoshwa, ashaumia na yale madhila unayoyapata kutoka kwa mkeo. Amejuaje? Ni wewe siri za ndani kuzileta kule kwa mama. Hebu chagua vitu vya kumweleza mama, chagua vitu vya kueleza ndugu zako, chagua vitu vya kueleza kaka zako na dada zako na marafiki zako.
Na marafiki zako pia. Kuna wengine marafiki zao ndo wanajua ya mambo ya ndani.
Sasa watu wasi nini? Eleza mazuri ya mkeo, tena mazuri ya mkeo pia unaeleza wapi? Wewe marafiki zako unaeleza mazuri ya mkeo?
Unamsifia mkeo, anajua kupika mbele ya washikaji zako. Mtihani Sheikh.
Kwa hiyo watu wa siri, watu waangalie sana swala la kuficha siri. Na nikijibu swali lako ni kwamba ndugu wanaweza kuingilia kwenye ndoa, lakini uingiliaji wao unaweza ukawa na matatizo kwa njia hii. Wakishajua siri nyingi, basi wanaweza hata vitu vya umemnunulia mkeo kanga, dada zako watajua.
Unasema
Umemnunulia sijui viatu, dada zako wanajua. Hawa ni wanadamu na wafu ni wanawake, sawa?
Wanadamu afu wanawake.
Afu wanawake
Mtihani mara mbili huo.
kwanza, alafu ujue kabla we hujaoa zawadi zako kwa zinaenda wapi? Kwa dada zako.
Nyumbani kwa familia zako, kwa familia yako.
Sasa leo umeoa, wanaona kwamba yule sababu ya kukatika zile zawadi za kaka huku ni yule. Kwa hiyo kosa dogo tu wao wanalibeba moja kwa moja.
Unamsababishia matatizo mkeo.
Kwa hiyo watu tuwe makini na siri ndani ya nyumba yetu. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, niseme suala la kusameheana ndani ya familia.
Naam, moja kati ya jambo kubwa sana. Kuna watu hawawezi kusamehe Sheikh.
Familia ndani ya ndoa, ili tuweze kuishi vizuri katika maisha yetu, tunatakiwa tusameheane. Sisi ni wanadamu, wanadamu ni watu wa kukosea, lazima tutakosea. Mwanamume pamoja na uongozi uliopewa ndani ya nyumba yako, lazima utakosea. Mwanamke lazima atakosea. Mkikoseana, ambianeni na msameheane, na hayo makosa yasitoke nje. Tukirudi kwenye kipengele chetu cha juu, yasitoke nje, yabaki kwenu, msameheane nyinyi wenyewe. Yanapotoka, kusameheana kutakuwa kugumu.
Sheikh, hilo umelisisitiza sana kipindi kilichopita na hiki.
Usipomsamehe mkeo, yani ukitoa siri ya mkeo nje kwa babako, kwa mamako, kwa ndugu zako, hilo kosa alilolifanya ukalipeleka kwa ndugu zako, itakuwa vigumu sana kumsamehe. Kwa sababu kuna watu wakwambia mpumbavu, utamsameheje mtu kosa kama hili?
Yaani mimi nisingeweza, wanasemaga yani ingekuwa mimi ndo wewe namuacha
Unaona? Lakini ungekuwa ni wewe na yeye, mnasameheana, yanaisha, hakuna anayejua.
mapema.
Mimi naomba niishie hapo.
Sawa, mtazamaji wa Africa TV, kusameheana ni miongoni mwa vazi ambalo wanandoa mnatakiwa tulivae, natakiwa tulivike. Kwa hiyo mtazamaji, bila shaka kwa kupitia kipindi hiki cha Qur'an na Maisha, tunaamini kuna ndoa nyingi sana Mwanasaikolojia wetu. Sheikh, unajua ni mwanasaikolojia pia. Sheikh Muharram ameweza kutupa dawa. Kimsingi Sheikh Muharram ametupitisha katika tabia ambazo wanandoa wanatakiwa tujivike. Na alitukuambia kwamba hizi ni tabia za Waislamu. Kusamehe ni miongoni mwa tabia kila Muislamu, lakini kwa wanandoa zimetanuka zaidi, kwa maana zinahitaji kuboreshwa zaidi. Mimi naitwa Ibu Mgema. Tumefikia tamati katika kuhakikisha Qur'an na Maisha inahitimika leo. Tukutakie tu Ramadhani njema, endelea kutazama Africa TV, usiondoke, kuna jengine zuri linakuja. Karibu.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.